Bali leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza table katika Microsoft Office Word. Kwanza tutaangalia kwanza table ni nini. By definition, table anasema the grid cell that arranged in rows and column. Ni grid cell ambayo imekuwa arranged in row and nini? Column. Column ni vertical line na row ni horizontal line. Tunazungumzia vertical line, tunazungumzia mistari ambayo imesimama. Tunazungumzia horizontal line, tunazungumzia mistari ambayo imelala. Muunganiko wa hii mistari ambayo imesimama na imelala ndio tunatengeneza nini? Kitu tunaita cell, vyumba vyumba ambayo itaitwa cell. Hivi vyumba vikishikamana tunatengeneza kitu nini? Table. Sasa namna gani tunatengeneza table katika hii Microsoft Word? Jinsi ya kutengeneza table katika Microsoft Word, utakuja kubonyeza hapa neno insert huko juu. Ukishabonyeza insert, then utaikuta hii neno imeandika nini? Table. Sasa hapo katika table utabonyeza kimshale katika table, mshale. Utaona hizi vyumba vyumba. Kwa hiyo ukiviselect hivi vyumba vyumba ukavichagua hivi. Ukivichagua hivyo vyumba utakuwa umeshatengeneza hii table. Hii ni table. Maana yake hii itakuwa imeonyesha hii ndio column zako na hizi ndio row zako. Lakini kwa njia hii utatumia tu endapo labda maybe unataka kutengeneza table ndogo tu ambayo matumizi madogo. Lakini kama unatengeneza table kubwa, kuna njia nyingine ambayo unaweza kuitumia nzuri zaidi. Endapo unataka kutengeneza table kubwa, utakuja kubonyeza hapa insert, then utakuja kubonyeza hapa table. Ukishabonyeza table hapa, utakuja kubonyeza hapa nini? Insert table. Itakuletea insert table kitu kama hichi. Hapa sasa utapewa option ya kuchagua number of column, number of row. Kwa utachagua unataka kuweka column zako ziwe ngapi, row zako ziwe ngapi, tegemea na wewe table yako inahitaji column ngapi, inahitaji na row ngapi. Kwa hiyo utaongeza kama hapa ziko tano, hapa ziko mbili. Kama unataka kuongeza column zako labda unataka zaidi ya tano, kwa hiyo utaongeza, utabonyeza huku juu kimshale hapo juu inaongezeka hizi kwa 40. Unataka kupunguza, napunguza kwa chini. Hapo mimi napunguza hizi. Kama hapo napunguza. Kama hapo nimepunguza, nimeweka labda naweka 12. Column zangu 12. Na row ni vile vile. Kwa hiyo unaweza kuongeza row, unaweza kuongeza row. Unabonyeza kichwa juu, unabonyeza hapa. Hapa naweza kaweka row zangu ni 20. Kwa hiyo hapa na column zangu ni 12 na row zangu 20. Nikishamaliza nakuja kubonyeza hapa okay, inakuwa hivyo. Kwa hapa nimetengeneza column zangu 12 na row zangu ngapi? 20. Lakini unaweza kujiuliza sasa, hapana, na column 12 na row 20. Lakini nataka nipunguze baadhi ya column na nataka kupunguza pia baadhi ya row. Utaka kupunguza baadhi ya column, utabonyeza column husika ambayo unataka kuipunguza hilo. Ukishai-click utakuja uta right click, utabonyeza button yako ya kulia, uta right click itakuletea menu kama hizi. Ukishakuletea kitu kama hichi, utakuja kwenye nini? Delete. Ukibonyeza delete itakuletea kitu kama hichi. Unataka kudelete nini? Unataka kudelete column. Kwa utakuja kubonyeza kwa delete entire column. Bonyeza okay, itafuta kama hivyo. Pia utakufuta row ni vile vile, utakuja kubonyeza row husika ambayo unataka kuifuta. Ukisha click pale utakuja uta right click, utakuja kubonyeza delete cell. Una delete nini? Utakuja kubonyeza hapa delete entire row. Bonyeza okay, nafuta kama hivyo. Kwa hivyo ndio jinsi ya kufuta rows na kufuta nini? Column katika table. Endapo unataka kuongeza column hizo na row, unafanyaje? Utabonyeza column. Kwa mfano unaweza kuongeza column hii. Unaweza kuongeza column mpya kushoto mwa hii column ambayo umeichagua au kulia kwake. Sasa kuongeza tunasema tuna insert. Kwa hiyo kuna right click pale tena. Unakuja kwa nini? Insert. Kuja hapa insert utakuta hizi inatokea kwa menu pembeni. Kuna hapa insert column to the left na kuna insert column to the right. Unachagua unataka kuongeza column je, kushoto kwake au kulia kwake mwa hiyo column ambayo umeichagua. Ukisema to the left inaongezeka kushoto kwake. Ningesema to the right inaongezeka kulia kwake. Endapo unataka kuongeza row pia, una select row yako. Je, unataka kuongeza row mpya juu ya hii row ambayo umechagua au chini ya hii row ambayo wewe umechagua? Utai right click. Kila kitu utakuja hapa insert. Utakuja insert column row above or below. Ukisema above utaongezeka juu yake. Ukisema below ongezeka chini yake ya ile row uliochagua. Sasa hapo tayari tumeshajifunza jinsi gani ya kuongeza column na kuongeza nini row, na jinsi ya kufuta column na jinsi ya kufuta nini row. Sasa tuangalie jinsi ya kuandika. Kwa mfano nataka kuandika hapo juu. Endapo nataka kuandika heading ndani, kichwa cha habari ndani ya hii table hapa. Kuna hivi vyumba vyumba, hivi vyumba vyumba vitakiwi kwa sababu hauwezi kuandika ati vyumba vyumba vipo. Kwa hiyo tunataka tuvifute hivi vyumba vyumba.
Tukitaka kuvifuta hivi vyumba vyumba tunafanyaje? Inatakiwa tufute hivi vyumba vyumba ambao tunaita kuna nataka kumerge. Tuna merge vipi? Unakuja hapa tab, una click hapo, then una right click. Una click and then una drag, unawekea kivuli. Ushakiwekea kivuli kama hivi, umeshawekea kivuli, maana yake nimewekea kivuli, nataka kufuta. Nikishawekea kivuli hapa, nitakuja hapa nita right click, then nitakuja kubonyeza nini? Merge cell. Ukishabonyeza merge cell itafuta. Ku merge ni kitendo cha kufanya vitu vingi kiwe kitu kimoja. Hapo itakuwa nini? Umemerge. Maana yake vitu vingi kiwe kitu kimoja, ambayo ni kinyume chake ni split, ambayo ni kitu kimoja kuwe na vitu vingi. Kinyume cha merge ni split. Kwa hapo tumemerge, maana yake kufanya vitu vingi kuwe kitu kimoja. Kwa hapo sasa hivi itakuruhusu wewe kuweza kuandika heading yako. Kwa mfano naweza kuandika labda examination results. Naweza kaandika hapa examination results. Na hapo nikaja kuweka tu center, kuweka center kama hivyo. Hapo tumejifunza jinsi ya kutengeneza hiyo table, jinsi ya kufuta rows, jinsi ya kufuta column, na jinsi ya kuongeza rows, na jinsi ya kufuta na kuongeza column, na jinsi ya kumerge. Baadaye tutakuja kuangalia jinsi gani tunaingiza data katika table na kufanya vitu vingine. Asante kwa kusikiliza. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata masomo mengine zaidi ya. Asante.